Masanja Television, we do gospel.
Habari ya sasa mtazamaji wa Masanja Television, mimi naitwa Travis Johnson na leo tupo katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Airport kwa ajili ya kumpokea Jimmy D ambaye atachora historia mpya katika muziki wa Injili ama tasnia ya muziki wa Injili nchini Tanzania. Ungana nami tunakwenda kumpokea sasa.
Jim, welcome to Tanzania.
Thank you. Thank you so much. Thank you.
Do you came before Tanzania? Do you know Tanzania before you come here?
Yes, I've been here before. This is not the first time, but this time is different.
Why it's so different?
Because I believe that in every season in life, God appoints someone to bring a message of peace, a message of a new beginning. And I don't know, a lot of Tanzanians at this point are on the verge of something different in their life. So I believe that this concert was divinely orchestrated, divinely planned for God to give people a new beginning in life, in whatever they're doing. So I believe that I am sent by God at this season as an instrument of change. And I wish that the whole of Tanzania come out and receive from the Lord.
So how do you prepare?
By the special grace of God, I know I've been ministering over the week. I'm just coming from Nairobi, Kenya, and I live prepared. I'm ready. God is ready. And the question is, are Tanzanians ready? Are you guys ready? Because God is ready and I am ready.
Can you give us a cappella maybe? In short?
Oh God, I've been thinking, okay. Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do in Tanzania what only you can do. So on Saturday, it's going down. No, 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 it's going up heavy. So you all come out and receive from the Lord. Trust me, by the time God is through with you, even the color of your skin will change. You will see. Hallelujah.
Thank you.
God bless you. Thank you.
My name is Abigail Chamungwana.
Uh-huh. Okay, tell us how do you prepare?
How I prepare.
Yes. Umejiandaaje?
Nimejiandaa kwa kuwa katika moyo vizuri na just kuwa katika spirit na truth ili niweze kufanya vizuri nikiminister.
Unaweza kutuimbia kidogo?
Okay, nyimbo ya Kiswahili or an English song?
Ya Kiswahili.
Okay. Okay. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme, wewe ni Bwana. Mfalme.
Asante.
Thank you.
Ya, mimi ninaitwa Joel Lwaga na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini kama ambavyo tumeweza kuona tayari tumeshampokea mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana, na tumekuwa tukiwatangazia kwa muda mrefu watu kwamba mgeni wetu huyu mwimbaji mkubwa kabisa kutoka Nigeria Jimmy D Psalmist ameshafika, na tunamshukuru Mungu amefika salama, na sasa watu wawe tayari tu kwa kile ambacho tunakiendea kwa siku ya Jumapili tarehe 8.
Pengine msanii huyu kutoka Nigeria ataperform na nani siku hiyo?
Kutakuwa na waimbaji wengi sana siku hiyo hapa nchini Tanzania pia, nikiwemo mimi mwenyewe binafsi, lakini atakuwepo Paul Clement, atakuwepo Ambwene Mwasongwe, atakuwepo Pendo Nkone, atakuwepo Jessica Honore BM, atakuwepo Abby Chams na waimbaji wengine wengi. Kwa hiyo watakuwa ni waimbaji wengi sana ambao watakuwepo siku hiyo.
Tamasha hili hasa ni la kwa ajili ya nini hasa mmeliandaa?
Tamasha hili kama tulivyolipa jina la New Beginning ama mwanzo mpya, lengo lake kubwa ni kufufua tumaini katika maisha ya watu. Kuna watu wamekata tamaa, kuna watu wamevunjika moyo, kuna mambo mengi yamekufa kwenye maisha yao, kuna ndoto ambazo zimekufa kwenye maisha yao. Wengine kwa sababu ya mambo mbalimbali yaliyotokea kwenye maisha yao wameamini hawezi kuinuka tena, hawezi kusonga mbele tena. Kwa hiyo tumeita New Beginning kwamba ni mwanzo mpya, lakini this time ni mwanzo mpya na Mungu. Kwa hiyo katika kuanza upya na Mungu, siku ya Jumapili tutaanza upya na Mungu kwa ibada kubwa kabisa ya kusifu na kuabudu, ambao kama watumishi niliowataja hapo pamoja na mgeni wetu kutoka Nigeria watahusika, lakini zaidi ya hayo tutakuwa na uzinduzi rasmi wa album ya Mighty Man of War ya mwimbaji Jimmy D Psalmist hapa Tanzania.
Kiingilio umeweka shilingi ngapi?
Kiingilio kawaida ni shilingi 10,000 na VIP ni shilingi 20,000. Kiingilio kidogo kabisa. Yeah, asante sana.
Asante sana. Pia labda kuhusiana na tamasha, tunaona wasanii ni wengine kutoka nje, wengine kutoka Tanzania. Pengine maandalizi yako vipi kuelekea tamasha hili?
Maandalizi yako vizuri na kila kitu kiko vizuri kama unavyoona msanii ameshaingia kutoka Nigeria, kwa hiyo maandalizi yanaenda vizuri.
Wasanii wa hapa nchini wamejiandaje kuhakikisha wanatoa burudani ya kutosha?
Wamejiandaa vizuri na pia wako kwenye kambi yao ya mazoezi, wanaendelea na zoezi.
Wataimba wimbo mmoja na msanii kutoka Nigeria ama kila mtu ataimba nyimbo zake?
Kila mtu ataimba nyimbo zake, baadaye wataimba wote kwa pamoja.
Lakini nini hasa kimekushawishi mpaka ukaamua kufanya hili tamasha?
Ni kwa sababu toka nilivyookoka kabla sijaokoka nilikuwa nafanya matamasha ya kidunia. Kwa hiyo nilivyoingia kwa Yesu nimeamua kufanya matamasha ya kumsifu na kumtukuza Mungu.
Lakini nini kimekushawishi mpaka ukaamua kuokoka kutoka kwenye dunia kuingia kwenye urokole?
Kilichonishawishi mtoto wangu ndo alinibadilisha mpaka nikaingia kwenye ulokole. Maana toka alivyokuwa anaugua miezi 9 yote hakuna nafuu yoyote, lakini ilifikia wakati Mungu naye na madaktari walinyoosha mkono wake, basi akawa ameamka na kuanza kutembea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa kitu cha ajabu sana, na kusema kwamba watu wanasema kwamba hakuna Mungu, kumbe Mungu yupo. Kwa hiyo ilinibidi niende kwenye njia zake.
Na unaambia nini sasa Watanzania kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika tamasha hili?
Nawaambia wajitokeze kwa wingi, kwa sababu siku hiyo hautaondoka kama ulivyokuja. Yaani utatoka pale ukiwa na mwanzo mpya na tumaini jipya utatoka nalo pale.
Asante sana.
Masanja Television, we do gospel.